Karibuni sana. Lengo hasa la kuzungumza leo na wananchi ni kuhusiana na tamasha ambalo litafanyika hapa hapa tulipo Guangzhou tarehe 25 mwezi wa 7. Niliye naye hapa kushoto kwangu ni moja kati ya wanamuziki ambao watatumbuiza hapa.
Naam.
Kama ambavyo tunajua wanamuziki wetu wamekosa platform hii kwa muda mrefu sana kutokana, lakini kwa sasa tunawaambia Watanzania kwamba burudani ipo, wanamuziki wamepata nafasi ya kuja kutumbuiza kwenye tamasha hili na si Barnaba peke yake.
Sure.
Tutakuwa na mwanamuziki Ruby. Kama ambavyo tunamfahamu, Ruby ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanaghani vizuri sana sauti zao wakiwa staging. Pia tutakuwa na bendi ya Skylight, tutakuwa na michezo tofauti tofauti, kukimbizana na magunia ya pia kutakuwa na michezo ya watoto, face painting ya, lakini kilele, siku ya kilele cha tamasha hili tarehe 25 mwezi wa 7 ndio utakutana na haya yote niliyoyasema.
Sure.
Barnaba labda atuambie na yeye amejipanga vipi?
Ndio. Ndio. Bana penzi kiberiti washa. Mimi kama ulivyosikia naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki kizazi kipya Bongo Flava Tanzania, na pembeni yangu niko na mama hapa Queen wa Dar es Salaam na Tanzania na jiji zima, Maimatha wa Jesse. Nina furaha kwanza, nina uchu na stage. Nina uchu na stage, lakini pia tumetoka kwenye majanga ya COVID-19 kwa muda mrefu hatujafanya kazi. So unfortunately nimefanya appearance mbili tatu, lakini for the first time itakuwa ni show yangu na performance yangu ya kwanza kubwa yenye hadhi yake. As you know, Barnaba Boy Classic and everything, it's gonna be classic. Kwa hiyo I'm really happy to be in, na ninajua mambo mengi mazuri yatafanyika siku hiyo, mbali na michezo, kuzungusha hivyo vitu vinavyosemekana, lakini kuwa na band, Skylight Band, kuwa na dadangu Ruby, Mo Power is in the building, Mr. Mo Power, Golden Voice, God give me the bless all the time, so everything's gonna be pumpy. I can't wait to see the cloud. Lakini nahitaji kuona vibe ya watu, nahitaji kuona watu wakiwa wamemiss burudani nzuri. Binafsi nimemiss stage, nimemiss kuimbia, kwa hiyo you guys are most welcome. Na kutakuwa kuna mambo mazuri. Na good news is kwamba naweza nikafanya release ya nyimbo yangu mpya inaitwa Mapenzi Kizungumkuti, wakaisikia for the first time kwa mara ya kwanza siku hiyo.
Wow.
Kwa hiyo you guys mje kwa wingi, kilele cha tarehe 25. It's gonna be lit, it's gonna be fight, it's gonna be a history. This is Barnaba Boy Classic.